Konga mayai mangapi kwanza?
Moja tu bana na wewe. Ama mimi mamangu ana asili ya mwili, kwa hiyo mimi nimeenda kwa mama. Sio mwili wa kula kula huu.
Nimeona pia leo umemuishi pale.
Umemwona mkwe jamani?
Tumemwona mpo jamani.
Mkwe mkaksi kweli kweli.
K, mmeibuka na ushindi dhidi ya Ruvu Shooting goli 4-1, lakini jambo kubwa hasa John Bocco kwenye ligi kuu amefunga.
Of course. Yeah.
Kuna siku tulifanya interview tukamzungumzia Bocco kwenye mechi ya Ruvu alifunga mawili. Ni kawaida ya Bocco kwamba anataka kuwafunga Ruvu tu, hao wengine amewashindwa au ni kitu gani hasa?
Hapana, unaweza kuona alifunga kwenye FA bila shaka. Kwenye ligi ya kuwa hana goli.
Yes.
Na mchezaji yoyote anatamani apate ushindi. Kidogo Rafael Bocco alikuwa lakini cheza mechi. So leo goli lake la kwanza kwenye ligi, kitu ambacho hakijazoeleka. Muda kama huu tunamhesabia Bocco ana magoli 16, sio 12, alafu kuna watu wanapiga piga makelele. Yaani washamba wa magoli, washamba wa maforward. Umenielewa? Lakini muda kama huu tumemwisha mechi 9 au 8 kwenye ligi yetu, tunamhesabia John Bocco ana magoli 16, Mugalu magoli 9, Kagera na magoli labda 12. Umenielewa? So mimi kwangu pia nimefurahi na ilikuwa ni kiu yangu, shauku yangu kuona aidha tunamaliza msimu tukiwa tumemwona John Raphael Bocco ameingia kambani kwenye ligi, sio kwenye FA, kwenye ligi, na hatimaye leo ameweza kufunga. Na hii naweza kuzungumza ni kwamba kuna wakati mchezaji kuna kipindi anapitia, na kipindi ambacho anapitia Bocco ni kwenye ukame wa magoli, na ameweza kukaa na kujiuliza na nini. Sio kama yeye alikuwa anapenda ile hali, lakini yale ambayo mara nyingi wachezaji wengi huwa inapitia, na hatimaye leo ameweza kushinda. Naamini basi kwa hali hii ambayo ameipitia kwenda kushinda na nini, basi atakuja kufanya vizuri zaidi. Lakini japokuwa tumebakisha mechi chache, kwa maana mechi 8 bila shaka, kama sio 8 9, basi naamini kabisa Bocco atakuja kufanya mazuri, hata asipomeza na goli nyingi. Lakini mimi leo John Raphael Bocco hata 3 4 sio mbaya, lakini mimi leo kuingia kambani John Raphael Bocco ni furaha kwangu, na naamini kabisa mashabiki tuliokuwa uwanjani, mashabiki waliokuwa kwenye TV wanatazama pia walifurahi kumuona Bocco leo amefunga. Kilikuwa ni kilio cha kila mwana Msimbazi. Haijalishi Bocco ana goli moja kwenye msimu huu wa NBC Premier League, lakini eti kwa sababu ana goli moja ndio tuondolee heshima yake, hapana. Bocco amefanya makubwa sana kwenye ligi yetu. Ndio mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye ana goli 100 nao kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ndio mchezaji pekee ambaye rekodi yake hakuna mchezaji yoyote ambaye amewahi kuifuta. So ana heshima yake pia.
K, mmebakisha mchezo nani kwenye ligi kuu? Mchezo gani ambao unasema huu utakuwa mgumu na unaweza ukatupa kidogo hata sisi mashabiki pressure?
Ligi ya sasa hivi sio kwamba unapigia mahesabu kwamba mchezo utakuwa mgumu au rahisi. Mchezo wa mpira huna ugumu wala urahisi. Ukiingia kwenye mapambano, fanya mapambano. Hakuna timu ambayo inatutisha na hakuna timu ambayo tunaiogopa. Wote ambao tutakutana nao tutatimiza majukumu, wachezaji watatimiza majukumu yao, na kama mashabiki tutatimiza majukumu yetu kuja uwanjani kuisupport. So kila timu ambayo tutakutana nao tutaiheshimu, lakini tutahitaji pointi 3 kutoka kwao. Kwa hiyo wao wenyewe watajihesabia, wachague watakufa na kifo gani, wakufa kwa kujinyonga ama kwa kuchomwa visu. Wenyewe ndio watachagua.
Mtani anatamba kwamba hapa sasa amna hapa harufu inaanza kunukia, na maana nyie mwanze kujiandaa kupeleka ile kombe la watu ambao wamekaa nalo kwa takribani misimu minne.
Miaka minne si mingi. Ukitaka kujua miaka minne mingi, geuza kwa chapati. Unaweza ukalisha mkoa mzima wa Dar es Salaam. Ya miaka minne ugeuza kwa chapati na kwa mtihani. So
Nasema sasa kwamba mwanze kuliandaa kwamba kulisogeza sogeza pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
lipo, si tumegalagala nalo, tumeshinda nalo, tumekaa nalo miaka minne. Sasa mbona ni jambo la kawaida.
Kwa umesalenda kwamba hewala baba.
Hata wakichukua mimi, mbona mimi nilishalizungumza muda mrefu ile. Hata wakichukua it's okay, lakini wachukue wakiwa hawakutetemeka mbele ya mnyama. Wakatetemekee Ruvu Shooting ambako waliwadhulumu goli lao, wakatetemekee Mtibwa, Kagera Sugar na sehemu nyingine, lakini sio kwa mnyama. Kwa hiyo unaweza kuchukua ile kombe, lakini kuna FA ambao sisi wenyewe tunalihitaji. Yeah, kwa hiyo hatuwezi kuachia kwa sababu sisi mwaka jana wao walichoambulia ni nani tu kombe la Mapinduzi basi. Sisi wenyewe tunataka FA hivyo, lakini pia nikukumbushe kwamba wao wakishinda kombe wataingia klabu bingwa na wataanza kama mtoto mdogo, yani wadogo siku zote wanaanziaga awali chini kabisa, chekechea, vidudu, alafu ndo unaanza darasa la kwanza la pili. Ila mkubwa kama mkubwa anaanzaga juu. Wao wataanza hatua za awali, sisi tutaanza hatua ya mbele. Sisi mechi mbili tu nje ndani, wao wacheze mechi 4 kidogo. Yaani wao watatoka kabla hata sisi hatujaingia makundi.
Shukrani sana.
Asante sana.